And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Cleyton Msosa, all the way from Ola City.
Ni aje? Nikisema ni aje mnasema Ojijo ni aje? Nilitaka nimpe shout out Koi, lakini sio leo, ametusema machaliwa Arusha. Kwa shout out zote ziende kwa Mungu. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa salama na kuwafikisha nyinyi wote salama hapa. Namshukuru sana Mungu wazee. Najua nikianzaga kuongelea mambo ya Mungu kuna watu wanasema huyu anamuomba Mungu kweli? Kiukweli mimi simuombagi Mungu. Mimi namshukurugi Mungu. Kwa sababu kuna machali zangu walimuombaga Mungu wamalize chuo. Wamemaliza. Sasa hivi sasa wamebadilisha maombi. Maana Mungu aliwatimizia maombi yao. Sasa hivi wanamuomba Mungu wapate kazi. Wakati mimi namshukuru Mungu nina kazi. Kuwachekesha nyie ni kazi, wazee nyie ndo mabosi wetu. Lakini pia kuwachekesha nyie ni kazi. Unajua mna kitu kinamuuma comedian kama umesimama hapa mbele unajizalilisha alafu watu hawacheki. Lakini nataka niwatoe wasiwasi. Tukiwa njiani tunarudi nyumbani, lawama zote tunawapaga nyie. Audience gani? Audience haina akili, haigeti mijoku. Si tunaandika. Hii audience ya kiwaki, Riasta. Nakwambia hii audience ya kiwaki mimi mwenyewe. Point hiyo mwanangu. Point hiyo man. Hii audience ya kiwaki sema nini mwanangu? Tumekufa. Ila mimi wazee naonea huruma sana machali zangu ambao sasa hivi ndio wameanza kumuomba Mungu job. Hivi unajua ilivyo ngumu kupata job? Alafu kuna watu wanaacha job. Job aliacha job. Lakini mnaweza mkaamini Job ana job. Lakini analipwa hela kupitia job ambayo aliacha. Sasa na wewe kuwa inspired kenge wewe uache job. Ndio utaelewa kwa nini Waswahili walisemaje? Usije ukaacha job kabla hujapata job, maana ni job kupata job jo. Mimi mwenyewe wazee niko da hapa sina job. Nachekesha mara moja moja. Kwa kuna muda maisha yananichapa. Mwaka jana maisha yalinichapa ndo nikaja nikaelewa, Barcelona wanapiga sana pasi, wanapiga pasi lakini akiwashinda kwa kipa. Na mimi nikatani Arusha. Nikaenda kujipanga upya na mashambulizi. Ila wazee kwa kipa ni pazuri. Nimefika nyumbani nimekuta kwa kipa kuna marekebisho makubwa sana. Sasa hivi nyumbani wamejenga choo cha nje. Nyewe mnaweza mkaona ni kitu cha kawaida. Lakini wazee, fanya kila kitu nyumbani kwetu, usijiloge ukaenda msalani. Kipindi mama yangu yuko na wageni sebleni. Kuna siku alikuja nyumbani Doreen na mama Doreen. Doreen alikuwa ni secret admirer wangu. Tumbo likaniletea mushkeri. Si nikaenda uani. Nimeingia tu, sijashusha hata kaptula. Nikasikia Clay. Kajibu na mama. Niende huko msalani? Nikamwambia ndio ma. Ukitoka huko mwage maji. Nyewe mnacheka mnaona ni raha. Wale wageni waliisije? Na secret admirer yuko pale ana yani ukakadi kumwaga tu maji chooni hawezi. Na mamangu anafanya mambo yake kwa episode. Nilipomaliza episode 1, akaenda episode 2. Nimeanza tu nikasikia Asiyesema mimi nampenda mamangu kinyama, nampenda sana yule mama. I say she's one of the best women on earth. I really love that woman. I say I really love her. I love her so much. I say. Nampenda mamangu kiasi kwamba nashangaa ability alizonazo. Mamangu ana superpower. Anaongea na wanyama dada yangu. Pale nyumbani tuna mbwa hao wawili. Tuna mbwa anaitwa Poppy, mwingine anaitwa Blue. Huyu Poppy ni mbwa wa Kiswahili, mwenyewe simkubaliki, anakula ugali we. Alafu Blue ni mbwa wa kizungu, anakula nyama nini. Sasa Poppy anamuonea wivu. Anamuonea wivu Blue. Kuna siku akampiga Blue akamkata sikio. Mara ya pili rematch, mvua inanyesha. Poppy ameshikwa, amepigwa, amepigwa, ikabidi nikaamue nikamuingiza Poppy ndani, Blue amebaki nje. Pale ndo nilipojua mama yangu anaweza kuongea na wanyama. Akaanza kuongea na Poppy, Poppy, Blue amekuumiza sana. Lakini Poppy wewe ndo mchokozi. Wewe uliumiza mwenzako sikioni. Ona sasa alivyokupiga, angekuua. Lakini na wewe Blue ndo umpige mwenzako hivi. Si mko mmepigana siku nyingi sana. Clay, hem njoo ongea na mbwa wenzako. Thank you guys. That was my time. My name is Cleyton Msosa.
All right guys, nimekwambia tupige shangwe la kutosha, si ndio jamani? The next performer is a really great talented, talented superstar. Are you ready? Are you ready? Give it up for Dogo Ema!
Shikamoni. Jina langu naitwa Emmanuel, of course. Na jina langu linabadilika kutokana na mazingira nitakayokuwepo. Nikienda kanisani natumia jina Emmanuel. Na nikija Chekatu natumia jina Ima. Na nikienda maeneo fulani natumia jina Imani. Siwezi nikaenda kwenye kocha harusi. Nikaenda kanisani ila natumia jina Emmanuel. Unajua kwa nini? Jina Emmanuel ni kwa ajili, jina Emmanuel lina maana kubwa sana. Jina Emmanuel lina maana Mungu pamoja nasi. Na nikija Chekatu natumia jina Ima. Jina Ima na swaga swaga fulani. Na nikienda maeneo fulani hivi natumia jina Imani. Unajua kwa nini? Kwa ajili ya kujiwekea mazingira fulani ya kuaminika. Sasa nikienda kwenye kacha harusi nikatumia jina Ima, of course nitatumia jina Imani ili mambo yaweze kukaa sawa. Sasa mambo ya michango. Jamani, najua hapa kuna wapangaji. Wapangaji nyosheni mkono juu basi tuwaone. Kelele kwa wapangaji wake. Haijalishi huyu ni mpangaji wa Tandale au ni mpangaji wa Masaki. Wewe nyosha tu mkono juu tukuone.
Unajua la kupanga ni kuhama. Na kwenye kuhama kuna aina mbili za wapangaji. Kuna wanao beba vyombo na kuna wanao fungasha vilago. Sisi tupo kwenye kundi la fungasha vilago. Kwa jinsi nilivyokuwa mfupi, jamaa, kutokana na maisha kwa magumu, mamangu alishiwa na hela ya kodi, mwenye nyumba akatupa msaa. Ili ikifika tu jioni tuwe tayari tushafungasha vilago vyetu na kuondoka. Sasa watu wa mtaa huo, yani kuna ambea kibao, na kila nikikaa na kufikiria vitu tunavyomiliki tani kwetu na mama yangu anavyoishi huo mtaani, yani tunachoka kabisa. Sasa nishapata jibu hapa. Swali ni moja, aiza sisi tutangulie au vyombo vitangulie? Hatutaki aibu ndogo ndogo sisi. Hata kama uko ni wewe hivi, unaweza kama mchana kitanda tetemka tukaze mchana. Mwenye nyumba utukosea sana jamani. Kwa jinsi nilivyokuwa mfupi, nikipiga picha passport size natoka full. Asante.
All right, ladies and gentlemen, I don't need to say anything. Welcome to the next performance.
Yeah. Nasikia watu weupe ndo wanapendwa na Mungu, ndo maana koi mweusi anajiita mzungu. Wasafi Bet men asili mpaka imekuwa so, mpaka matokeo ya mtihani naangalizia live score. Nilisema nitaoa ila au basi. Hiyo pesa bora nikaile mandazi. Kuna dem nimempata nikasema sio kesi. Na mtongoza tu mara kaishiwa gesi. Kanambia ndalo sijala weza mimi, nikamwambia kumbe ujala maskini hata mimi. Oya kama kaa. Shwari kabisa. Ah, hii sio basi jamani. Jamani nimeokoka. Niache. Nimeokoka nampenda Mungu. Na wiki iliyopita nimeenda kanisani. Nimegundua yani mtu kama sio mzoefu wa maeneo fulani utaumbuka tu. Nikataka kupeleka elementi za mtaani kanisani. Picha yaanza nifika kanisani nikapiga hodi wenyewe huko. Sasa nikasema sio kesi, nimeona kimya ikabidi ni force nikaingia ndani. Nilifika ndani kwanza, yani unajua nilivyofika mle kanisani, mimi sachukua maisha mtaani. Nikawa nataka yani kama mashindano shindano fulani. Hadi huyu anaomba mimi ndo nishindwe. Kwa hiyo nikawa naangalia kabisa huyu hawezi kunishinda huyu. Na mimi naomba. Hasa kanisani kuna maneno ninakuwa nao makini sana. Kuna maneno ya mimi na wewe. Haya maneno mawili ukiyachanganya, unajikuta wewe ndo unajipa umungu afu Mungu unampa ubinadamu. Sasa kipindi unafanya maombi pale, nikafumba macho nikaanza kuomba. Sasa nikachanganya yale maneno bwana. Nikasema Mungu Baba, bila mimi wewe si chochote. Nikaona kabisa hapa nishazingua. Nikataka nikaushe niendelee tu. Lakini kuna sauti nikasikia kichwani, tengua kauli mbwa wewe. Ikabidi niahirishe maombi, nianze kutubu.
Nimetubu nikajikuta naama kwenye kutubu naenda kwenye uchawa sasa. Unajua chawa ni mtu ambaye anamkumbusha vitu mtu ambaye anavijua. Mungu Baba ni wewe uligawa bahari ya Shamu, kwani hajui? Baada hapo nikaamua tu au basi. Alafu duniani kawaida duniani jamani. Watu si watu wameumbwa kwa ajili ya kuchukia watu bila sababu. Mimi leo nimeamka asubuhi nikaenda duka la madawa. Nikamkuta nesi, nikamwambia una vidonge vya ARV? Akanambia hakuna, vimeisha. Na basi naomba namba yako ya simu. Nipo single. Yule dada amenichukia mpaka sasa sijui kosa, labda mnisaidie nyie. Kwa macho ya kibinadamu mimi sioni. Najua kuna watu mpo karibu na Mungu, mniambie labda mtakuwa kuna kitu mmekibaini. Kwa sababu msiponirekebisha mimi nitarudia. Nimeambiwa nijaribu bila kukoma, maandiko yameandika. Kila mtu amesoma shule hapa hivi. Na asilimia kubwa wanafunzi wengi huwa wana tabia ya kuficha uchumi wao kwa wanafunzi wenzao, uchumi wa nyumbani kwa wanafunzi wenzao na walimu. Hasa kuna namna ya kujua kama walimu washaujua uchumi wenu. Ni simple sana, wanajua siku mzazi akija shule ndio utajua kama walimu washajua. Kama uchumi wenu uko vizuri, hata mwalimu kama labda umefanya kosa, mwalimu anavyokulaumu, nasikia yani mzazi wako anaacha kazi anakuja shuleni kwa sababu yako. Ila kama uchumi wenu unayumba yumba fulani hivi, sikia ni mzazi anaacha shughuli zake. Shughuli. Sasa hivi sange kwenye pilika pilika zake huko, apate chochote kitu angalau mkono uende kinywani. Thank you guys, my name is Ndaro.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.